Unaweza baki mwana Ana, mwana Monica, mwana Karismatic, CMA aliyekataliwa. Huyu Sauli aliendelea kuwa mfalme aliyekataliwa. Na wewe unaweza endelea kuwa Mkristo aliyekataliwa. Tulisema nini kinafanya uwe Mkristo? Roho Mtakatifu, sio kingine chochote. Na Yesu akasema asiye na Roho wa Kristo huyo siye. Alisema ama hakusema? Kwa sababu yamekataliwa, kitakachoondolewa ni kitambulisho. Kwa sababu akibaki na kitambulisho, kitambulisho kinasema huyu ni mwana wa Mungu. Ili uonekane umekataliwa, kitambulisho kinachukuliwa. Hata ukiwa kwa nchi hii ukataliwa kama Mkenya, unanyang'anywa kitambulisho na passport. Ukiwa na kitambulisho na passport, wewe bado ni Mkenya. Kweli si kweli? Soma sura ya 16 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 16:14.
Baadaye Roho ya Mwenyezi Mungu ilimwacha Shauli.
Kwa ajili ya kiburi na uasi, Roho wa Mungu akafanya nini? Roho wa Mungu akafanya nini?
Ilimwacha Shauli.
Akabaki na kiburi na uasi. Ile sehemu ulitubu, ukatubu, ukatakaswa na maji ya ubatizo, Roho wa Mungu akaingia ndani, ukifanya kuleta ujuaji, kuanza kufuata njia za Mungu, Roho wa Mungu atakuacha ubaki na kiburi chako na uasi wako. Roho wa Mungu akamwacha Sauli. Endelea.
Shauli na roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua.
Na roho chafu na roho mwovu. Dhambi huvuta dhambi zingine. Shetani akapata nafasi. Si Roho wa Mungu ameondoka, akapata nafasi, akapata nafasi. Ndio maana Sauli alikuwa anatokewa na pepo. Unajua Biblia inasema roho mchafu toka kwa Mungu, kwa sababu hata shetani mwenyewe aliumbwa na nani? Na Mungu, lakini akachukua hali ya shetani. Wale malaika theluthi moja walioangushwa na shetani, si wale mapepo wachafu wanaosumbua, ndio waliumbwa na Mungu, lakini wakaasi. Ndio maana anasema roho mchafu kutoka kwa nani? Kwa maana shetani mwenyewe ni kiumbe cha, ni kama vile mimi na wewe sisi ni watoto wa Mungu, si kweli? Tukitenda dhambi tunakuwa nani? Wa shetani. Si shetani alituumba, lakini tunabadilika tunaenda upande mwingine. Ndio maana anasema roho mchafu kutoka kwa Mungu. Ndio maana maroho wachafu wakafanya nini? Wakamwingia kumtawala. Roho wa Mungu akamwacha, shetani akamtawala, akapoteza kitambulisho. Ndio maana amekataliwa. Uliza mwenzako, kitambulisho bado unacho? Na kama kitambulisho hakipo, sisi tu wagonjwa, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye analeta uzima. Kama uzima haupo, si ni wagonjwa?
Unapata wasichana wadogo siku hizi ametoa mimba 7 na ajali. Sehemu ya kubeba watoto imekuwa ni mochari ndogo. Mochari ama sehemu ya kulia watoto sio mochari jamani, na hajali, kwa maana Roho wa Mungu hayumo ndani. Kama Roho wa Mungu yuko ndani, hauwezi thubutu kutoa mimba. Utatoaje kama Roho wa Mungu yuko ndani? Watu tumekuwa ni wagonjwa na hatuna habari, na tunajiona wajuaji. Tunakosa kitu, tunatawaliwa na roho wa mwanadamu na shetani, kama Sauli aliyekataliwa. Inawezekana dunia ya leo tuko Wakristo wengi sana ambao tumekataliwa. We are just warming benches in church. Hamna mahusiano na huyu Yesu. Kama roho wake yuko ndani, kama hayuko ndani, una mahusiano na yeye? Hamna. Hamna. Ni kuwarm benches. Hivi visima vinapendeza. Daudi amepakwa mafuta, amefanyika mfalme, lakini Sauli bado amekalia kiti. Alibaki Sauli ni mfalme aliyekataliwa. Kuna mfalme mwingine anangojea kukalia kiti. Huyu aliyekuwa amepakwa mafuta Daudi, akawa yeye amejazwa Roho Mtakatifu, akawa anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini siku moja badala ya kwenda vitani akabaki kule kwenye paa, akamwona mke wa mtu mrembo, sasa mimi ndio mfalme, niletee. Kaletewa mke wa mtu, mke wa Uria, akalala naye, akazini na yeye. Uzinifu ukaingia. Dhambi moja ikiingia, huwa inavuta zingine. Akaona sasa hii mambo itajulikana, akapanga yule askari akafanya nini? Akauliwa. Daudi akawa muuaji. The man after God's heart, mtu anayefuata moyo wa Mungu, sasa amekuwa ni mzinifu na muuaji. Na akatulia, ni kana kwamba sababu nimeua yule askari, hakuna mtu atakuja kuclaim huyu mwanamke, kwa hivyo acha nichukue awe mke wangu, nimeziba, nimefunika vile tunafunikaka madhambi. Mungu akatuma nabii Nathan. Samueli wa pili sura ya 12, hatutasoma hiyo, tutasoma baadaye, mstari wa kwanza hadi 18. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 18. Hiyo story inaijua vizuri. Kwa leo tutasoma Zaburi ya 51, tunaanzia mstari wa ngapi? Yule Nathani akaja akaambia Samueli, akaambia Daudi amana after God's heart kuhusu wale watu wawili, mmoja alikuwa tajiri sana, mwingine maskini sana. Yule tajiri alikuwa na ng'ombe wengi, mbuzi wengi, kondoo wengi, wengi wengi. Yule maskini alikuwa na kamoja kadogo kakike kamoja, alikapenda kama mtoto wake, alikuwa anakapakata kwenye kifua. Akiweka chakula watoto kwenye sahani, anaongeza sahani moja, akiweka maziwa huko anaongeza maziwa ya kale kambuzi kale kadogo. Alikuwa anakatreat kama mmoja wa watoto wake, vile alivyokapenda. Ule tajiri akapata wageni, badala achinje kwa wake wengi, akaja kwa mmoja, akafanya nini? Akamchukua akachinja. Daudi akakasirika, akasema huyu jamaa lazima auawe, auawe. Nabii akamwambia huyu mtu ni nani? Nauliza swali, wanadamu wanaweza ficha dhambi, hawajui. Unaiba kule kwa bosi yako, haujashikwa, lakini kwa moyo huo wizi upo ama haupo? Unaweza kutoa. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana haangalii unajua kuficha, bosi wako hajajua umeiba. Bwana anajua kama wewe ni mwizi. Hadanganyi wala hadanganyiki. Kisima kiko vipi? Roho Mtakatifu yupo ama alihama kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya kuhongana, kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya uasherati uzinifu, kwa ajili ya masengenyo. Ni nini umejaza ndani ya hekalu la Mungu? Roho Mtakatifu. Sasa hata leo tukiimba hapa, come down Neno la Mungu linasema kwenye hiyo Samueli wa pili nimekupatia, alifunga wiki nzima, hakula cha kujutia dhambi, alijuta. Mungu akamwambia, kwa sababu umefanya hivyo, mauti hayataondoka kwenye familia yako. Na waliuana kweli, mauti yalifuata watoto wake, mauti. Absalom anaua Amnoni, na akamwambia uasherati, ulifanya dhambi hii kwa siri. Mungu akamwambia, wake zako nitawachukua, nitawapeana hadharani, watu wakiona, wakalala nao pale nje. Na ilifanyika. Mtoto wake Absalom alilala na wake zake kwa paa, Israeli mzima ikiangalia. Aibu kwa mfalme. Mtoto wake mmoja Amnon akarape sister yake, ndio alafu Absalom akamuua. Yaani hiyo dhambi ya uasherati na uzinifu na mauti zilibaki kwenye familia ya Daudi. Mungu alimwambia, ulifanya kwa siri, nitatoa hadharani. Ulize jirani yako, ni wangapi umefanya kwa siri? Mwambie chunga yasitolewe hadharani. Mwambie fanya toba ya kweli leo. Kwa sababu ya hali hii, Daudi alipotenda hiyo dhambi ya uasherati na kumuua askari, akajua huyu Mungu is not a respecter of title. Huyu Mungu haogopeshwi na cheo, haogopeshwi na mali, haogopeshwi na wewe ni nani. Alijua ataondolewa Roho Mtakatifu kama Sauli, akamlilia Mungu. Zaburi ya 51 ni zaburi ya toba. Anamuomba Mungu kitu kimoja, mstari wa 11. 51 mstari wa 11. Tafsiri nyingine mstari wa 13. Kwa hivyo utaangalia tafsiri yako kama ni mstari wa 11 au 13. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 verse 11. Verse 11. Kwa tafsiri nyingine verse 13. Hebu soma verse 11 hapo.
Usinitupe mbali nawe,
Usinitupe mbali nawe,
usiniondolee Roho yako Mtakatifu.
usiniondolee roho yako takatifu. Huu ni Daudi, a man after God's heart. Anajua Mungu anaweza kukuondolea Roho Mtakatifu. Sauli alishaondolewa, Daudi alishuhudia. Leo analilia Mungu, anamwambia usiniondolee. Alifanya toba, akajirudi tena. Biblia inasema, ukisoma First King inasema Daudi hakuwahi tena tenda dhambi, alifuata maagizo ya Mungu. Najua watu wengi wanasema Daudi ni msherati, alitenda mara ngapi? Moja, na akawacha. Mimi na wewe zile dhambi tunatenda ndio kila wiki kimbio ni hiyo hiyo. Kila wiki mpaka unahama kanisa unaenda Mtwapa, sababu pale umeuzoea sana. Daudi hakutenda tena, Biblia inasema alitimu. Ndio maana anaitwa Daudi, Yesu anaitwa mwana wa Daudi. A man after God's heart. Mtu anayefuata mkondo wa Mungu, mtu anayetambua udhaifu wake, anafanya toba na anarekebika. Toba ni kuchimba kisima tena. Toba ni uamuzi wa ndani. Toba ni kuumia ndani na kuamua upumbavu sitaufanya tena. Toba ya kweli. Hauwezi fanya toba, oh Mungu nisamehe, nilifanya uasherati na napanga kurudi huko. Toba iko kweli ama drama? Unapanga kurudi huko. Mungu, kama unataka kusamehe unaamua kubadilika. Kama unataka kweli kusamehe, unaamua kubadilika. Oh Mungu nisamehe, niliiba mara 7 na unapanga next week tena kuiba. Toba ya nini hiyo? Kwanza niamue sitaiba tena. Hata ile nilipanga next week nitaambia jamaa, mimi siko kwenye hiyo deal tena, nimejiondoa. Wakuuliza kwa nini unawahubiria? Nimetambua nimekuwa nafanya uovu, nimebadilika, naomba Roho Mtakatifu aniongoze, sio roho wa tamaa. Ndio maana tunaimba mpaka ya Mungu, lakini kwa nini tumeta tamaa?
Je, unataka arudi? Najua nakumbuka siku moja nikifundisha somo la Roho Mtakatifu kule Chuda, Father Mkato alikuwa. Sasa mimi sikujua alikuwa kwa nyumba, mimi sikujua, mimi nilikuwa nafanya kanisani kama sasa vile father pengine kwa nyumba, kumbe alikuwa anasikiliza. Wakati ibada ya misa, Father Mkato alipoinua hiyo simu akasema, Yesu, kama ulituondolea Roho Mtakatifu, naomba leo turudishie. Kuondolewa Roho Mtakatifu ni kama kubaki kama mkebe, kile kikopo kile cha Blue Band, kile cha plastiki. Unajua kuna Blue Band hapa watoto wanafurahi, wanafurahi. Ile siku inakwisha, kile kikopo kile ukichukue, ukiweke pale juu ya wardrobe yako ama kwa meza. Watoto wakiingia na kuanza Blue Band, Blue Band, ndani empty. Uliza mwenzako, wewe umebaki na jina la Kikristo ama ndani hakuna kitu? Umekasirika eh? Unajua unaweza baki na jina la Kristo. Mimi naitwa Steve, naitwa James, naitwa Anna, tena mtakatifu Anna, ndani empty. Na ndani kuwa empty, nani anatawala? Shetani. Matendo ni gani? Yale tulisoma kwa Galatia. Naomba niulize, ukiangalia dunia leo, yale matendo unaona duniani ni yao ya mwili ama ni ya roho? Ukiangalia sana duniani, watu wanaongozwa na roho wa Mungu ama mwili? Na walioko kanisa unaona wengi wanaongozwa na roho ama mwili? Wewe unataka kuongozwa na roho kweli? Basi uamuzi ni kwamba leo uamue upumbavu wote, useme imetosha. Si mtapanguza jamani? Naona vile zimekataa kutoka, zinakwamilia huko ndani mpaka ufanye toba ya kweli, zingine zinakataa. Uamue hivyo, alafu sasa ndio useme njoo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alisema kila aliye na mwili, kila aliye na hitaji yuko tayari hata leo kufanya mmiminiko mpya. Ukichimba kisima kwa kufanya toba, uamue kuachana na upumbavu wa dunia, uamue unataka Mungu akuongoze, lazima utake, hawezi lazimisha. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mlango umefungwa, ni wewe ndio ubishe ili ufunguliwe. Roho Mtakatifu amiminike. Anatamani kuja leo kama Pentecost. Anatamani kuja leo kama Pentecost. Anatamani kuja leo kama Pentecost. Akija ndani anatufanya wapya. Akija ndani anamiminika mpaka ni vile hakuna nafasi kubwa. Ukiendelea kumwaga maji ule uchafu utaendelea kufanya nini? Mpaka inakuwa safi. Roho Mtakatifu anatamani leo kurudi kwa hekalu lake, lakini halazimishi. Ni wewe ndio uamue, na uamuzi ni kuamua kuachana na upumbavu huu ili apate nafasi. Daudi alimlilia Mungu akafanya toba ya kweli, Roho wa Mungu akabaki na yeye. Ni mimi na wewe leo tuamue tunamtamani. Ni mimi na wewe leo tumuite. Ni mimi na wewe leo baada ya kufanya toba ya kweli tumwalike tena ndani mwetu. Haifai kuwa Roho Mtakatifu lazima tumlazimishe kaa. Inafaa kuwa ni kitendo cha kukatana na yale maovu. Unamwalika, anashuka tu, yuko tayari kuja. Ni mimi na wewe tuwe tayari kupokea. Roho Mtakatifu yuko tayari hapa. God is omnipresent. Mungu yuko kila mahali. Roho Mtakatifu tayari yuko hapa. Anasema niko mlangoni nabisha, kama haya yamejaa ndani, ataingia wapi? Ni mimi nifungue moyo wangu apate nafasi ya kuingia ndani, kwa maana halazimishi.
Visima hivi havichimbwi na sululu, havichimbwi na majembe, vinachimbwa kiroho. Ni kukubali ya kwamba mimi ni mdhambi, kutambua zile dhambi ninazotenda, kuzikataa kwa jina la Yesu, kumkataa shetani na uongo wake, kukataa peer pressure, kufanya vitu kwa sababu watu wengine wanafanya, kukataa urafiki mbaya, kutafuta watu wanaotafuta Mungu kwa roho na kweli, kufanya toba, kuita damu ya Yesu na kualika Roho Mtakatifu. Kama uko tayari kupokea, simama. Ni sawa. Hata ukiwa umekosa pokea, ni uamuzi, ni uamuzi wa ndani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa pamoja, kila mmoja anze kumlilia Mungu kuomba msamaha. Kila mmoja mlilie Mungu wake, anze kumwomba msamaha kwa yale ambayo umetenda, yale ambayo unajua. Roho Mtakatifu akuguze, akukumbushe yale ambayo haukumbuki. Daudi alikuwa ameficha dhambi, akifikiria ameficha vizuri, kumbe bado kwa rekodi ya Mungu ilikuwepo. Ametambua udhambi wake, amemlilia Mungu, ameomba msamaha. Nawe mlilie, wacha iwe ni machozi ya kweli, wacha iwe ni kilio cha kweli, wacha iwe ni toba ya kweli, sio toba ya kuiga, sio toba ya kujifanya, bali tumlilie Mungu kwa roho na kweli, tuombe atusamehe. Yeye ni Mungu wa huruma na rehema, yeye ni Mungu anayetupenda, yeye ni Mungu anayetamani kutubadilisha, lakini halazimishi. Ni wewe uamue unamtaka, ni wewe uamue unampenda. Sema na yeye, Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Anasema wawili watatu wakutana kwa jina lake, yuko pamoja nao. Yesu yuko hapa, anatamani kuokoa tena, anatamani Heal our emotions, heal our willpower, heal our intellect, heal our minds, heal our bodies. Tuponye Bwana, tufungue, tubariki, tupiganie. Come Holy Spirit, njoo Roho mleta uzima, mwalike Roho Mtakatifu. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwalike, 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 mwalike Roho Mtakatifu. Invite him, invite him. Yuko tayari, inategemea wewe. Kama umemtamani kweli, kama umejutia dhambi kweli, kama umesikia uchungu wa dhambi kweli, kama unamtamani, mwalike. Yuko hapa tayari, ameshuka, yuko hapa. Holy Spirit is here. Come with your power and anointing. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu. Tunapoimba wimbo wa Roho Mtakatifu, naomba tuimbe wote. Uimbe ikiwa ni kama sala yako, kumwalika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje, mwalike Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu Roho Mtakatifu njoo,
Tuimbe pamoja, tumwalike.
Jiombee knowledge, elimu, knowledge, knowledge, knowledge ya kimungu. Dunia imepungukiwa na elimu ya kimungu, dunia imepungukiwa na maarifa ya kimungu. Ndio maana Hosea anasema watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya kimungu. Jiombee wisdom and knowledge, jiombee understanding, kuelewa, kuelewa. Jiombee. Mungu alifungua ufahamu wa mitume wapate kuelewa neno. Jiombee kuelewa, pokea hiyo neema, funguliwa ufahamu upate kuelewa neno, upate kuelewa mpango wa Kristo, ubaki ndani ya Kristo. Jiombee hiyo neema, jiombee hiyo neema kuelewa, understanding. Jiombee counsel, shauri njema, ujishauri vizuri kupitia Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, anakushauri, anafanya uwe kiumbe kipya, na unashauri wengine kulingana na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya kibinadamu wala sio mapenzi ya Ibilisi. Jiombee shauri njema, the gift of counsel, counsel, counsel. Pokea kwa jina la Yesu. Jiombee the gift of fortitude, nguvu, nguvu. Jiombee kwa jina la Yesu, ubaki imara ndani ya Kristo. Ndio maana ulipata kipaimara, kuimarishwa, ubaki imara ndani ya Kristo. Jiombee neema hii, neema hii, neema hii. Piety, being a pious person, matendo mema, kuwatembelea wanaohitaji, walio maskini, walio gerezani, walio hospitalini, walio na kiu, walio na njaa, walio uchi. Uwe na huruma ya Mungu na neema ya Mungu ya kutenda matendo mema. And the fear of the Lord, hofu takatifu ya Mungu, kumhofu Mungu, kumwishia Mungu. Hautatamani kutenda dhambi tena, hautatamani kumkosea Mungu tena. Yaani utampenda kiasi kwamba unaogopa kumkosea. Pokea the fear of the Lord, pokea kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu dunia imepungukiwa leo ni the fear of the Lord, kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa nguvu zetu, kwa mali yetu yote. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya kuogopa kutenda dhambi, kwa maana hutaki kuvunja mahusiano na Mungu. Pokea hiyo neema, neema ya utakatifu, receive kwa jina la Yesu. Anayetamani utakatifu, pokea hiyo neema, neema ya utakatifu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Neema ya kutafuta utakatifu, kupigana na uovu wote, kung'ang'ana kutotenda dhambi. Biblia inasema kuhusu kutenda dhambi, hatujapigana na dhambi mpaka tukamwaga damu. Hata kama itabidi tumwage damu, tuwe tayari kwa ajili ya Kristo aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Tuishi kwa ajili yake, bali si kwa ajili yetu wenyewe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Receive that power, that anointing in the name of Jesus. Pokea hiyo neema, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Karama za Roho Mtakatifu, karama ya uongozi. Nahitaji viongozi wenye nidhamu, viongozi wenye integrity ndani ya kanisa, ndani ya majumuiya, mashirika na ndani ya nchi. Pokea hiyo neema ya uongozi unaotoka kwa Mungu. Receive that charism kwa jina la Yesu. Charism of creativity, ubunifu, pokea kwa jina la Yesu. Ubunifu hata kwenye maisha yetu ya kiroho, ubunifu hata kazini, hata kwenye biashara, ubunifu wakati mgumu kama huu, Kenya inapitia magumu na dunia, ubunifu kwenye maisha yetu, hata kwa uchumi wetu, ubunifu pokea kwa jina la Yesu. Pokea ubunifu ambao utafanya ule jasho yako kwa haki, wala si kwa kuiba. Pokea kwa jina la Yesu. Ubunifu badala ya tamaa mbaya, greediness. Ubunifu uje, tusiwe greedy, bali tuwe wabunifu. Mungu atuoneshe njia. Hauwezi kuwa mbunifu bila Roho Mtakatifu wa Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Receive karama ya uimbaji, praise and worship. Pokea, pokea, pokea wimbo mpya. More of you Holy Spirit, more of you Holy Spirit. Pokea wimbo mpya kwa jina la Yesu. Receive power from on high. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea wimbo mpya kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Power, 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 power. Receive in the name of Jesus. Pokea hiyo karama ya praise and worship. Pokea karama ya hospitality, usamaria mwema. Pokea karama ya healing and deliverance, Bila matunda ya Roho Mtakatifu hatutaona mbingu. Kama Roho wa Mungu yuko ndani mwetu, matunda yake yako wazi. Tunda la amani, furaha, kiasi, utii, unyenyekevu, uaminifu, utu wema, upendo wa kimungu, amani ya Mungu. Matunda yote ya Roho Mtakatifu yatushukie, yajae ndani mwetu mpaka yafurike. Pokea tu, jazwa na matunda. Matunda ndio yatafanya uingie mbinguni, ndio kitambulisho kuoneshana kipo. Siye kila mtu atakayeniita Bwana Bwana, asema Yesu, atakayeingia kwa ufalme wa mbinguni, bali wale wanaozaa matunda ya kiroho, kwa maana ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwao. Tusibaki na formula tu ya kutoa mapepo, lakini Roho wa Mungu hayupo. Mapepo yanatii jina la Yesu. Yesu anasema, wengine wanasema Bwana Bwana, nilitoa mapepo dunia nzima, akwambie sikujui. Kwa maana kitambulisho ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiwa ndani tunazaa matunda. Hata tukiongea lugha ya malaika bila upendo, tunda kazi bure. Kristo tujaze na matunda, matunda ya Roho Mtakatifu tujaze mpaka tufurike matunda ya Roho Mtakatifu. Funga macho yako tu, pokea. Funga macho tu, pokea mama, pokea baba, jazwa, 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 jazwa na hiyo neema. Kama Roho wa Mungu yuko ndani, matunda yataonekana. Naomba tufurike Roho wa Mungu leo. Mungu fanya Pentekoste mpya, jazwa mpaka ufurike kwa jina la Yesu. Power. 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 Asante Roho Mtakatifu, endelea kutuhudumia. Unapokuja pia unakuja na tunda la furaha. Roho Mtakatifu akiwa ndani, furaha inakuwa ni kawaida. Hata hali ikiwa ngumu, una furaha tu, kwa maana una amani ndani. Pokea hiyo neema ya furaha, furaha inayoponya. Kuna wengi hamjafurahi siku nyingi, kumbe Roho Mtakatifu hakuwepo. Furaha tu, sio lazima watu wakuchekeshe ndio ucheke. Yaani furaha ya Mungu inafanya unacheka. Naona wengine ameanza tabasamu. Pokea hiyo furaha. Bwana, hata wazee usiwanyime hiyo furaha. Kuna wengine mnaweka sura ngumu, pokea hiyo furaha ya bure tu. Joy. Joy. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Endelea kutuhudumia, endelea kutuponya, endelea kutujaza. Roho Mtakatifu, mapenzi yako yatimie. Pokea sifa na utukufu wote, pokea enzi na mamlaka yote. Miili yetu ni hekalu lako, njoo jitawale, tuwe ni visima vinavyobubujika maji ya uzima, vinapobubujika wema wako, upendo wako, amani yako, uvumilivu wako, kiasi kinachotoka kwa Mungu, upole, unyenyekevu, utii, kiasi, matunda yote ya Roho Mtakatifu yanabubujika kutoka kwa kisima hiki, kwa maana umetutakatifuza tena. Tufundishe kutunza utakatifu huo, tusichafue tena visima hivi, miili yetu hekalu lako, bali ubaki ndani mwetu mpaka tufike mbinguni. Maroho yote yaliyoondoka mahali hapa, maroho yote yaliyoenda kwa shetani, hayana mamlaka kurudi, yafungwe chini ya msalaba wa Yesu. Daima tubaki washindi ndani mwako Yesu mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Wapi vigelegele? Amen.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like, Na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.